Hata
Nisamee tu mume wangu.
hapa kuna kitu.
Hamna. Nisamee tu, nilipitiwa mara moja. Nimetoka sokoni nimechoka mume wangu. Naomba unisamee tu.
Hapana mke wangu, kama kuna tatizo mke wangu nieleze.
Hamna kitu mume wangu. Hamna kitu.
Tena huu. Hapana mke wangu, umebadilika mno.
Hamna mume wangu. Ni uchovu tu.
Na isitoshe sema hapana, na isitoshe si mara ya kwanza hii. Nikikuona kwenye hali kama hii, lazima mimi nikae na kiulizo kichwani kama mtu mzima. Ndio maana nakueleza kama kuna tatizo mke wangu, please, hebu nieleze.
Hamna kitu mume wangu.
Hata Waswahili wanasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Naamini kabisa hapa kuna jambo mke wangu. Sasa sikia. Hebu kaniandalie mimi chakula, nasikia njaa. Unakuja kabisa macha mboga hapa mke wangu. Yaani.
Mgeni kutoka mjini, ulikuwa wapi? Kumbuka wewe mwenyewe uliniambia unataka kuishi hapa kwangu bila mtu yoyote yule kujua. Sasa unavyotoka huko nje tena mchana, unataka watu wakuone unisababishie mimi matatizo?
Vipi kazi niliyokutuma? Umefanikisha?
Ya mimi nakuuliza kwa nini umetoka humu ndani, badala unijibu unaniuliza tena swali.
Wewe nijibu swali langu. Umefanikisha?
Sijafanikisha. Alafu kazi ulionituma ni ngumu sana. Mgeni kutoka mjini, naomba uniambie ukweli. Hivi kwa nini hutaki watu wa kijiji hiki wafahamu kama wewe tayari uko hapa kijijini? Ina maana unamaanisha ulishawahi kuishi ndani ya kijiji hiki na baadaye ukatoka tena kwa matatizo, si ndio?
Maswali yako kwa sasa hayatokusaidia kwa chochote. Ninachokitaka kutoka kwako ni kuifanya kazi niliyokutuma, na ukishakamilisha utapata majibu ya maswali yako. Sihitaji usumbufu, nahitaji kupumzika.
Karibu sana kijana.
Asante sana mwenyekiti, asante sana. Pole na majukumu mwenyekiti.
Asante sana kijana.
Sasa mwenyekiti, mimi nina shida.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna kijana mmoja namtafuta. Sasa kutokana mimi bado ni mgeni mazingira haya, Nimejaribu kuuliza wanakijiji wenzangu, wamesema hawamfahamu. Sasa nikaona bora nije kwako kwa vile unawafahamu vizuri wananchi wako, unaweza ukanisaidia.
Kijana huyu anaitwa nani?
Jana huyo anaitwa Kinyasa.
Ah, Kinyasa. Ni kweli alishawahi kuishi katika kijiji hichi, ila yapata miezi miwili alishahama katika kijiji hichi.
Ndio. Unaweza kufahamu alikohamia?
Hapana, sifahamu. Vipi kijana, kwani huyu mtu ni muhimu sana kwako?
Sana, ni muhimu sana mwenyekiti.
Labda cha kushauri ungeenda kuulizia kijiji jirani.
Ah, ni kweli, ni wazo zuri. Sasa mwenyekiti, mimi acha niondoke. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana kijana.
Asante.
Karibu sana kijana.
Haya.
Asante sana.
Pili. Pili.
Be?
Samahani nikuone mke wangu.
Ay.
Mke wangu, nimekuita hapa kuna jambo nataka unieleze. Kwa maana furaha tulikuwa nayo imetoweka ghafla. Sijui tatizo ni nini mke wangu.
Mume wangu, mbona hamna tatizo lolote? Eh? Mbona mimi nipo kawaida?
Hapana mke wangu. Nina akili pia nina macho ya kutazama. Hapo awali hukuwa hivyo mke wangu. Tulikuwa na furaha. Cha ajabu, muda si mrefu furaha hiyo imetoweka ghafla. Sielewi ni nini mke wangu. Na kaa ukijua tatizo lako wewe ni la kwangu mimi. Unashindwaje kunieleza?
Mume wangu, sina tatizo lolote. Hebu niamini basi.
Pili mke wangu. Pili huyu si Pili yule. Mke wangu, kueleza haya mimi si mjinga. Ninahitaji furaha idumu ndani ya nyumba hii. Sasa inapofikia hatua unabadilika, hata mimi napokwenda kutafuta riziki huko mtaani sijisikii faraja kwa sababu nimeacha nyumbani mazingira yako tofauti.
Mume wangu, mimi si ni mkako lakini. Kwa leo niamini. Eh?
Hapana mke wangu, nakuamini vizuri sana. Ndiye maana nikakuita ili tuweze kurekebisha hili.
Niamini basi. Amini ninachokwambia. Hamna kilichobadilika. Mimi nipo kawaida. Sina mawazo, sina huzuni, yaani mimi na furaha ile tuliyokuwa nayo mwanzo basi.
Sikiliza mke wangu, nikueleze kitu. Wewe kuna kitu ila unashindwa kunieleza. Sasa kwa kuwa umefikia hatua hiyo, basi utakaponiona limekuzidia utanieleza. Ila sasa hivi sioni haja ya kurumbana baina mimi na wewe, bali nilikuwa nataka tutengeneze jambo letu kwa amani kabisa. Ndio maana nikaamua kukuita.
Mume wangu, niamini tu. Hakuna kilichotokea chochote. Wala hakuna huzuni yoyote, wala kusema labda mimi nina mawazo, hamna. Mimi nipo kawaida tu. Niamini.
Sawa? Ila atakapokufika shingoni mke wangu utanieleza. Aya, ulikuwa unaendelea na kazi zako? Mami, nataka niteremke kule chini kufuatilia zile punda zisombe tofali. Yule mtu wa punda aliniambia nikamshtue. Si unajua ana kazi nyingi nyingi. Na huku kijijini kwetu unakuta hakuna maroli. Ingekuwa mazingira ya mjini hapo ni roli tu trip moja tofali zimeisha. Kwa mimi ngoja nifuatilie jamaa wa punda asombe tofali apeleke kule site.
Sawa.
Wewe endelea na kazi eti.
Sawa.
Hizo tofali kwa muda mfupi hali ya mvua mvua hii ziwe kufika pale site.
Sawa mume wangu.
Ndio. Mke wangu, unaona hali ya jua hii? Jua alipo, tutalala gizani mama.
So natoka ndo mara taarabu. Maana wewe naye unaacha kwanza moto ukijaa utaangalia eti. Nakupenda sana mke wangu.
Vipi kazi niliyokutuma umefanikisha?
Sijafanikiwa. Kazi ulionituma ni ngumu sana. Maana kijana ulinituma nikamtafute, alishahama katika kijiji hiki. Mimi nadhani hakuna sababu ya kuendelea kukaa humu ndani. Nitakiwa uondoke. Maana huyo mtu wako unayemtafuta hapa hayupo. Na unavyoendelea kukaa humu ndani utakuja kunisababishia mimi matatizo. Wewe ni mtu gani usiotaka kuonekana kwa watu? Au wewe ni muuaji? Na kama utaendelea kukatalia hapa kwangu, nitasema kila kitu ili uje ukamatwe.
Sikiliza kijana, kama unataka usalama wa maisha yako, usijaribu kufungua mdomo wako na kusema chochote kinachonihusu mimi. Kama unataka mimi kuondoka hapa kwako, kamilisha kwanza kazi yangu niliyokutuma.
Sasa mimi nimeambiwa ameshahama. Sasa mimi nitampatia wapi? Ah. Mimi nimeshachoka.
Odi. Odi.
Tabia kuja hapa nyumbani kwangu naingia hadi ndani mwangu imeanza lini?
Hivi umechanganyikiwa eh? Labda nikuulize wewe, tabia kunizoea kuingia ndani mwako imeanza lini?
Imeanza leo na kuanzia leo sitaki nikiona ukifika hapa nyumbani kwangu naingia mpaka ndani mwangu. Unanielewa? Sofia, unanielewa?
Nini leo? Mimi niache bana, nimechoka, nataka nikalale.
Wewe Sofia.
Hivi kuna nini humo ndani? Aha, kutakuwa kuna mwanamke humo ndani ndio maana unanizuia. Sasa nasema hivi, ndani naingia mpaka nikamwone yule mwanamke aliyoficha ndani.
Wewe Sofia, Sofia, Sofia. Usinitafutie matatizo Sofia, nakwambia. Usinitafutie matatizo, nitakupasua. Unanielewa vizuri? Sasa nasema hivi, toka kwangu. Sofia, toka kwangu.
Siwezi kutoka.
Sofia. Piga, nitakupiga. Ondoka. Sofia, toka, toka.
Ehe, afadhali shemeji tumeonana. Huu mguu nilikuwa nakuja kwako. Hivi wewe shemeji na rafiki yako kuna kitu gani kinachoendelea?
Shemeji, mbona sikuelewi? Mimi na rafiki yangu kuna chochote kinachoendelea? Hebu nieleweshe nipate kukuelewa.
Rafiki yako kuna kitu anakifanya na wewe unafahamu hilo, lakini unanificha. Kwa nini unanificha shemeji?
Shemeji, mbona bado unaniweka kwenye fumbo? Hebu nifumbulie ili na mimi nijue tatizo gani la kusumbua, nitoe kwenye giza ili nielewe.
Leo nimeenda kwa rafiki yako. Si kama kawaida unavyonijua, waga nafika na kuingia ndani. Kabla sijaingia chumbani, kaja mbio mbio na kunivutia nje. Ananikaribia na niambia, kwa nini unaingia ndani mwangu bila ruhusa?
Kwanza pole sana shemeji yangu. Kingine cha kukusaidia hapo kuhusu tatizo hilo ambalo unaliongelea, mimi sijui chochote kile. Sasa basi cha kukusaidia, mimi naona tutoke sasa hivi hapa twende kwa huyo Ambaye ni mchumba wako. Nikamueleza moja kwa moja kabisa kwa nini amekufanyia hivyo.
Utakuwa umenisaidia shemeji. Maana kanifukuza kama mbwa. Afadhali nitwende tukazungumze naye. Kumbuka nampenda sana.
Hakuna cha kupoteza muda, sisi twende.
Haya, twende.
Usinitafutie matatizo Sofia, nakwambia. Usinitafutie matatizo, nitakupasua. Unanielewa vizuri? Sasa nasema hivi, toka kwangu. Sofia, toka kwangu. Sofia, toka kwangu. Sofia, toka kwangu.
Afadhali rafiki yangu.
Karibuni.
Hatuna haja ya karibu. Sasa rafiki yangu, unafikia kitendo cha kumkimbiza mchumba wako ndani, anang'aa kuingia, unamfukuza. Sijajua wewe una tatizo gani?
Madaraka.
Naam.
Nikuulize swali.
Uliza.
Hivi wewe ni mwanamke au ni mwanaume?
Kidevu, unaniuliza swali gani hilo?
Wewe jibu swali langu.
Mimi ni mwanaume.
Sio kweli. Wewe ni mwanamke kama wanawake wengine. Yaani unakutana na mwanamke anakujaza maneno, unaona ajabu, anakuja kuniuliza maswali ya kijinga.
Yaani unadiriki kunitusi hivyo? Kweli?
Sasa nasema hivi, naomba unisikilize, naongea hivi. Wewe na wewe mwanamke mwenzako, tokeni kwangu.
Umeona sasa?
Hivi wewe umechanganyikiwa?
Madaraka, ondokeni kwangu.
Kutakuwa na tatizo wewe.
Alafu nakwambia hivi, na kuanzia leo sitaki urafiki na wewe, ondokeni kwangu, toka.
Kidevu.
Oe. Ondokeni basi. Ondokeni kwangu. Naweza mtaki kuondoka.
Shemeji huyu kutakuwa na kitu.
Sasa subiriani. Subiriani hapo hapo nionyeshe wapumbavu nyinyi.